Popote pale ulipo sasa tunazungumza yale mengi ya kimichezo. Jina langu ni Ramadhan Amin, niko na Isaya Maepo, moja kati ya shabiki la Young Africans ambalo limenyoka kwenye namna ambavyo linazungumzia boli. Tuko naye hapa, lakini kubwa zaidi ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo kesho bwana Young Africans atashuka dimbani kumkabili Mashujaa katika dimba la Lake Tanganyika kule Kigoma, na hivi ambavyo tunazungumza tayari Young Africans kashatia timu kule na mambo mengine yanaendelea kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kesho, lakini taarifa ambayo bado inawaumiza kichwa ni makocha, ni maneno ya kocha Julio kwenye namna ambavyo anazungumzia mchezo wa kesho. Tuko na Isaya nazungumza mambo mengi kuhusiana na issue zima hiyo, lakini na mambo ambayo yanahusu Young Africans. Bwana Isaya, kwema kaka?
Kwema kabisa ise.
Bana, siku kama mbili tatu hatujaonana mzee wangu.
Kabisa niko poa kabisa ise. Tunajiandaa na ligi.
Tunajiandaa na ligi.
Na tunajiandaa na ligi.
Sio kwamba umekonda bana, pressure inaanza kuwa kubwa.
Hapana, tunajiandaa na ligi kwa sababu tulikuwa tumeikosa muda mrefu.
Ndio.
Yani sasa zinapokuja tunakuja kwa moto. Pumzi ipo.
Bana, ligi inarudi, mechi ya kwanza na Mashujaa kaka. Maneno ya kocha Julio kuna namna anakutoa kwenye reli kwenye mchezo.
Yule jamaa tulishamzoea. Yule kocha tulishamzoea. Anaongea hivi. Anaongea sana kabla ya mechi. Baada ya mechi umuoni. Na ukienda kumhoji mwandishi anakuambia mimi sio shehe. Na alafu mwandishi usinihoji kabisa. Hasa maneno ya yule kocha tushaizoea kabisa. Yani hapo hakuna wasiwasi yoyote.
Young Africans kucheza na Mashujaa mara ya kwanza ilikuwa ni kama mnaambiwa kwamba bwana hawa ni watu wetu hawa bwana, ili tawi letu. Lakini sasa hivi ni mchezo ambao unatazamwa sasa kwenye engo tofauti. Hii kwako inakupa pressure?
Hiyo hainipi pressure kwa sababu mimi nakiamini kikosi changu na kikosi changu kimetengenezwa vizuri ili kwa ajili ya kupambana. Tunachohitaji sisi ni pointi 3 ili tuweze kutetea ubingwa.
Ubingwa unauona?
Ubingwa nauona.
Yeah.
Ubingwa kinachohitaji mechi ya kesho kwanza tushinde. Tukishashinda ndio tutaangalia ubingwa unakuweje. Kwa sababu tuna michezo yetu mitano, inatakiwa tushinde michezo yetu mitano. Tukishashinda michezo yetu mitano, ubingwa ndio tutaangalia kwamba nani aliyeshinda mechi nyingi na nani mwenye pointi nyingi ndio bingwa.
Mechi kama hizi ndio watu wanakukabia juu Isaya.
Na sisi tumejipanga. Yaani na sisi hizi mechi ndio tumejipanga kweli. Yaani sasa hizi mechi zetu zote ni fainali. Hatusikilizi maneno ya kocha Julio. Julio tulishamzoea. Yaani kwa maneno yule kocha tulishamzoea. Ana maneno mengi. Baada ya mechi yule anakimbia media yule. Mnakimbia kaka anakimbia. Asa utasubiri baada ya mechi afu nendeni mkamhoji, mtasikia atasemaje kocha Julio.
Bana, tunajua kabisa kule kuna namna alishawahi kufanya kazi na klabu ya Simba, kwa maana ameshacheza na kuna baadhi ya watu wakasema kwamba ana vinasaba fulani hivi na Simba Sports. Sasa mechi na Simba kuna namna aliwakazia fulani hivi Simba Sports. Sasa nakutana na nyie Young Africans, unadhani mziki utakuwaje?
Yani yule sisi tunajua kabisa ni mchezaji wa Simba, mwanachama wa Simba, shabiki wa Simba. Yule ni Simba lialia. Ila sisi tulichojipanga ni kupata pointi 3. Aliyejipanga vizuri ndio ataibuka kesho na ushindi.
Hayo mambo mengine,
Hayo mambo mengine tuyaache. Yaani aliyejipanga vizuri, aliyotengeneza kikosi chake vizuri, ina maana ameiandaa timu yake vizuri, ndio kesho itatoka na pointi 3.
Kuna namna mkipoteza mtaweza kukaa mjini kweli hapo?
Sasa ndugu yangu tukipoteza hapo, tukipoteza ni hatari. Ndio maana tumesema mechi zetu zote ni fainali.
Mechi zote
Fainali. Yaani mechi zetu 5 hizi tulizobakiza ni fainali.
Anasema matokeo ya hapa karibuni yakiwa vibaya na msimu ndo kuna uchaguzi, Yanga Afrika watakuwa hapa kaliki.
Kwa sasa hivi sisi hatuangalie uchaguzi. Tunachohitaji ni pointi, ni mechi zetu 5. Tushinde. Baada ya kushinda hizo mechi 5 ndio tutaanza kuongelea mambo ya uchaguzi. Mimi mambo ya uchaguzi usiniulize. Mimi ninachoangalia ni mechi ya kesho, sisi tunacheza vipi na tunashinda vipi.
Mambo ya uchaguzi.
Mambo ya uchaguzi mimi usiniulize, ndugu mwandishi. Hayo mambo ya uchaguzi acha kabisa. Sasa hizi sisi akili yetu ni mechi ya kesho.
Au viongozi wanajulikana?
Mpaka sasa tuna viongozi. Viongozi tulionao ndio hao tulionao sasa hizi ndio wanatuongoza. Sasa acha kwanza tucheze mechi zetu ndio uniulize swali la uchaguzi. Sasa hizi tunachoangalia ni mechi yetu ya mbele inayofuata ambayo ni kesho na Mashujaa. Sasa ndugu mwandishi unaniuliza mambo ya uchaguzi tena? Hapo kweli inakaeje mwandishi?
Bwana, wewe hujui kama leo klabu yenu imetanabaisha ama imeweka wazi sasa wale ambao wanatamani kuwania baadhi ya nyadhifa waanze kuchukua fomu kaka.
Imeweka wazi, lakini kwa sasa hivi sisi na
Kesho kuna mchezo lakini wametoa hiyo.
Sasa Sawa, ndio maana tunasema kwa sisi mashabiki, wanachama wa Yanga, wote wanaoipenda Yanga tunaungana kwa pamoja ili kuhakikisha hizo mechi tano tunashinda. Tunashinda vipi? Nguvu zetu ni kuwekeza kwenye mechi tano zilizobaki. Hatuna maneno mengine zaidi ya mechi tano zilizobaki ili tuweze kutetea ubingwa wetu sisi.
Bana, ALLAN OKELLO ameendeleza kuonesha umwamba baada ya kutangazwa za kuwa mchezaji bora wa mwezi. Watu walitamba sana hapa Clatous Chota Chama kwenye namna ya ubora ambao waliufanya, lakini ALLAN OKELLO ametangazwa. Naweza watu wasihangaike sana kumtafuta MVP msimu huu.
Yaani unajua, sikiliza, unajua zile tuzo za mwezi, ina maana wachezaji wote wanawekwa pale. Yaani data zile data ambazo zinakusababisha wewe ndio uwe mchezaji bora wa msimu wa mwezi. Sasa mimi ina maana wale walioshindanishwa alionekana yuko juu kwa data zote kihesabu ni kijana star boy.
Kwa yale yote aliyofanya Chama ni kama nilikuwa ni kelele tu.
Ni kelele. Umeona aliondoka na tuzo ya mwezi ni nani? Ni star boy. Kijana mdogo, kijana mbichi. Anajiamini kinoma, the star boy. Acha wewe mwandishi. Balaa yule.
Anawajibu watu ambao wanasema bwana ALLAN OKELLO wa kawaida.
Anawajibu kwa vitendo. Yaani yule anawajibu kwa vitendo, sio maneno. Na mpira ni vitendo, sio maneno. Sisi maneno tulishapita. Tunahitaji mchezaji akija tujibu kwa matendo, sio maneno. Ndio tunachohitaji sisi. Mchezaji unakuja, unaingia uwanjani, unatuonyesha kitu. Wewe unatuonyesha kitu, sio maneno. Sisi hatuhitaji maneno, tunahitaji mpira uchezwe uwanjani, na mpira ni mchezo wa wazi. Uko wazi kabisa, sio wa kuchezea chumbani, sio nani. Na saa hizi mashabiki na wanachama mpira wanaujua. Sio wale kwamba umeona shabiki mpira anaujua kweli, anafuatilia. Na mpira ni mchezo wa wazi, unachezwa uwanjani na mpira unaonekana.
Kwa hiyo mnaona kama huyu ndo mtu ambaye anawafikisha nchi ya ahadi kama Yanga Afrika?
Ni mchezaji mzuri. Tunahitaji maigizo mapya tena. Ina maana tunahitaji kama kina Star Boy waongezeke. Waongezeke, maana ukitoa Star Boy unamweka Star Boy mwingine. Ndio tunataka hiyo. Hiyo ndio Yanga inayotakiwa.
Unatoa chama unaweka chama.
Sio unatoa chama unaweka chama. Na hapana. Yaani itakiwa unatoa Star Boy unaweka Star Boy mwingine. Yaani unatoa chuma unaweka chuma. Ndugu mwandishi, hapo mambo ndio fresh kabisa. Sio unategemea mchezaji mmoja au kutegemea mchezaji mmoja, mashindano hayo ni mengi. Ni mengi, lazima ufeli.
Lazima uweke kijana mdogo.
Lazima uweke kijana mdogo mbichi. Miaka 20 na ngapi ile? Mbichi.
Kwa kumalizia bana, kuhusiana na mchezo wa kesho na safari nzima. Bana, najua wewe uko kwenye tawi la Yanga on Fire. Maandalizi kwenye michezo hii, kuna namna mna safari yoyote ambayo mtaenda kuisupport timu?
Kama tawi bora ambao ni Yanga on Fire. Yanga on Fire, moto wa kuotea mbali. Tawi bora limeandaa safari yake kubwa kabisa ya kuelekea Mwanza. Kwenda kupambana mechi ya Federation ambayo ni Azam na Yanga ambayo itachezwa Mwanza, nusu finali ambayo itachezwa tarehe 21. Mashabiki, wanachama wa Yanga, karibuni msafiri na tawi bora la Yanga on Fire. Utaburudika, yani ukisafiri na lile tawi. Yani hautatamani usafiri na matawi mengine.
Unakutana na mtu kama ISAYA.
Unakutana na mtu ISAYA Maepo mle katulia mle. Unamkutana na mtu Kuda Boy. Unamkutana na Hassan Bey. Hatari, hapo unakutana na mtu hatari kabisa, mzee wa msafara, Mido. Mido Hazam, huyo ndo hatari kabisa, mzee wa msafara. Mido.
Mnachukua ubingwa wenu, mnachukua ushindi wenu mnarudi nyumbani.
Sisi tunachoenda kule, ina maana kinachotakiwa ni kushinda. Ni kushinda. Na Yanga on Fire, na Yanga on Fire tawi lile hatuna dogo. Yaani kwenye swala la safari, watu waachie Yanga on Fire ni noma. Yaani wewe kama unaona kwamba wewe safiri na Roto. Siku moja najua wewe ndugu mwandishi hujawahi kusafiri na Yanga on Fire.
Nipo njia moja.
Njia moja. Unaonaje vitu mle watu? Wana enjoy. Wanakuambia chaka tu chaka, pori tu pori. Hiyo ni Yanga on Fire, moto wa kuotea mbali.
Shukrani sana.
Asante.